Internationally siku hii ya leo ni siku ya, kabla sijakwenda kwenye hii siku ya international tunasherehekea kitu gani?
Mm.
Hivi we mara ngapi unapiga mswaki kwa siku?
Kwa siku?
Una brush meno yako kwa siku mara ngapi?
Okay. Okay. Nikiwa nyumbani naweza ku brush mara tatu.
Ndio, mara tatu kwa siku, ambayo ni mchana.
Yes. Ama yes, mara tatu. Asubuhi nikiamka na brush, then baada ya breakfast na brush, then usiku before sijalala na brush.
Ndio. Wow.
Lakini kwa sababu kama niko kazini kwa na brush asubuhi, then nakuwa na ile kifaa yangu inaitwa mouthwash muda wote kwenye pochi yangu pale.
Ndio. Bwana we.
Then usiku baada ya yani wakati nimeenda kuoga na brush na meno yangu. Yeah, hiyo
Ah. Usafi wa unaofanya.
ndo usafi wa kinywa changu. Kwa nini niliwahi kuumwa jino?
Ah. Ukaona ya kuzingatia sasa ni kubrush meno yako vizuri ili aweze kuwa sawa.
Nikasema sio kwamba nilikuwa si brush meno, nilikuwa na brush, lakini yani nilivyofuatilia nikaambiwa, unajua unapokula siku nzima na unakuwa haubrush meno usiku before kulala, unaipa muda mwingi sasa zile bakteria kuweza kuanza kula meno, kwa sababu yani usiku unajua umetulia, umelala, kwa hiyo vile vijidudu vinatoka sasa kutafuta yale mabaki.
Ndio. Bakteria kusambaa. Chakula, mabaki ya chakula, yes.
Yes. Kwa hiyo nikasema okay, kwa hiyo nifanye nini? Daktari akaniambia unatakiwa kubrush asubuhi na jioni. Kwa hiyo nikiwa nyumbani na brush naongeza mwenyewe tu, napenda yani nimeshazoea.
Okay. Well, huyu ni mama mjengo akitueleza vile ambavyo anavyo brush meno yake mwezi mmoja baada ya mwezi mmoja.
Mm. Na mswaki wangu nabadilisha kila baada ya mwezi mmoja. Mm. Mwezi mmoja nabadilisha mswaki.
Well, that's nice. Kuna watu ambao wanaopiga mswaki ama wanasafisha meno yao tu asubuhi tu akishaamka pale amemaliza.
Mm. Amemaliza huyo. Mwingine hata brush anasahau.
Mwingine hata brush moja kwa moja ni anameza tu maji, anasukutua, anamwaga hapo. Kwa hiyo leo ni siku ya harufu safi ya kinywa duniani.
Mm.
Kuna watu wengine ukizungumza nao mvua inanyesha, kuna watu wengine ukizungumza nao harufu mbaya mdomoni inatoka ya kinywa.
Mm. Mbaya ya kinywa, yes. Eh.
Umenielewa? Kama wewe ambavyo ulivyoingia hapa ukakutana na harufu ambazo sintofahamu, nimeisema hii.
Mm. Eh?
Sasa siku ya kitaifa ya harufu safi ya kinywa huadhimisha kila Agosti 6, kila ifikapo Agosti 6 kwa namna ya kukuza afya ya kinywa na usafi wa kinywa moja kwa moja.
Mhm. Mm. Mm.
Hakuna hata mtu mmoja ambaye angependa kuwa mtu ambaye ana harufu chafu ama pumzi chafu.
Mm, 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 mm.
Kwa hivyo harufu mbaya kinywani inaweza kuwa kwenye kinywa chako bila wewe mwenyewe kujua kama una harufu mbaya kwenye kinywa.
Kujua.
Kwa hivyo leo ikatengwa siku maalum kabisa, kila ikifika Agosti 6 basi tunakumbushwa kusafisha vinywa vyetu ili viweze kuwa safi.
Mm.
Tunavyozungumza na watu at least basi harufu itoke nzuri, tusiwakere.
Tusiwakere jamani.
Kuna sababu kuna watu wengine ukiwaeleza na ukiwaambia kwamba bwana harufu yako ni mbaya, anakukasirikia, ananuna.
Ananuna, anakasirika. Mm.
Sasa sijui kwa nini.
Morning Bantu.